Yes, bana, it is another beautiful day hapa 9 ya mwezi wa 5 2019. Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, asante sana ziende kwako kwa wewe ambaye umekichagua kituo hiki kuwa miongoni kati ya kituo bora kabisa ambacho kinakuwa kinakupa update tofauti tofauti ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Yes, kwa wewe ambao unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio wapafanya kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Yes, one more time, 9 ya mwezi wa 5 2019, right? Yes, by the way, tukiwa bado katika majonzi ya kumpoteza aliyekuwa mtendaji mwenyekiti wa makampuni ya IPP, namzungumzia ndugu ama Dr. Leonard Abraham Mengi ambaye kwa siku ya jana tuliweza kumpumzisha katika makazi yake ya milele kule kijijini kwao, anazungumzia Kilimanjaro Moshi, right? Yes bwana, kazi yake Mola haina makosa, ametoa na ametwaa kilicho chake, jina lake lizidi kuhimidiwa kila iitwayo leo, na Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes bwana, kwa siku ya leo anataka kuzungumza na wewe kutokana na lile bifu ambalo limekuwepo kwa miaka mingi sana. Yes, nawazungumzia wasanii wawili all the way kutokea Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Ni miongoni kati ya watu ambao walishatengeneza bifu kubwa sana ambalo sijui mwisho wake itakuwa ni lini, unajua. Yes, lakini tunaamini kwamba ipo siku tu mambo yanaweza yakaja yakawa mazuri na wakaelewana na kupiga story kama washikaji kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kuachilia tu mbali ile picha ambayo imekuwa ikionekana. Nikitaka kukumbusha kwa ufupi tu ni kwamba mambo haya ama uhusiano huu wa Diamond pamoja na Alikiba kutokuwa pamoja, unajua ni way back sana, yani ni miaka kadhaa nyuma imepita. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, tunafahamu ambaye alianza kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na tukaanza kumfahamu ni Alikiba, right? So kwa upande wa Diamond Platnumz alikuja kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava akamkuta Alikiba anafanya vizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kutokana na ile nafasi ambayo alikuwepo Alikiba, na Alikiba ndo msanii wa kwanza kabisa, unajua zile, yes, kufanya ama kushirikishwa kwenye nyimbo na wasanii wa nje ama kufanya collaboration ya international, unajua zile. Yes, najua utaniuliza kwani AY hajawahi kufanya? Tunamzungumzia Alikiba, right? Ni miongoni kati ya msanii ambaye wa kwanza kabisa kufanya collaboration ya international baada ya kushirikishwa kwenye ile ngoma ya 18. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, humo ndani kulikuwa na mnyama R. Kelly. Yes, bwana, na wengine kibao tu kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini pia hata kwa Tanzania tuliweza kuwakilishwa na Alikiba, right? So as moja kati ya collaboration ya international ambayo Alikiba aliwahi kuifanya. Yes bwana, anyway, mimi nisikuchoshe sana, wacha nizungumzie kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Niko namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hawa ni watu ambao wamekuwa na bifu la miaka mingi sana. Unajua zile, yes, ukizungumzia miaka mingi, miaka tunaweza kuhesabu miaka miwili na kuendelea. Hiyo ni miaka mingi sana. So kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wamekuwa na bifu zito sana, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kutokana na ile lifestyle ambayo wao wamekuwa wakituonesha sisi, na mpaka inapelekea tuanze kusema kwamba hawa ni watu ambao wana bifu zito kabisa. Yes, ukianza kumzungumzia Alikiba ni msanii ambaye ni wa kwanza kuingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava na kufanya collaboration international. Unajua zile, yes, ukumbuke kwamba namzungumzia Diamond pamoja na Alikiba. Kwa hiyo ukisikia kwamba Alikiba ndo mtu wa kwanza kufanya collaboration ya international, ukaanza kujiuliza mbona namzungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Anyway, Alikiba ndo msanii wa kwanza kabisa all the way kutokea Bongo Tanzania kufanya collaboration ya international. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Alikiba alifanya collaboration ambapo alishirikishwa na R. Kelly, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, all the way kutokea Mambele, moja kati ya ngoma ambayo ilibang sana na ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la 18, ambapo humo ndani kuna vichwa tofauti tofauti kutokea mataifa tofauti tofauti, lakini pia kwa Tanzania tuliwakilishwa na Alikiba. Right, Alikiba ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes.
Yes bana, enzi hizo muziki unaitwa mziki kweli. Achilia muziki wa sasa hivi. Yes, wasanii wakiachia mziki sahihi, wiki moja tu mziki ushaishiwa ubora, yani umechuja, unajua. Yes, lakini muziki wa zamani kiukweli, ukiusikiliza muziki ni kama umeachiwa saa hii au muda huu. Yani ni kweli walikuwa wanatuliza akili na wanachukua more time kwa ajili ya kutengeneza vitu vizuri, na mwisho wa siku akija ukiachia kitu kinaishi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anyway, miaka ikasonga, miaka ikaenda. Baadaye mtu mzima Diamond Platnumz akaanza kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Right, ndipo ambapo tulianza kumfahamu Diamond Platnumz kwamba kumbe kuna msanii ambaye anakuja kwa kasi sana. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, moja kati ya ngoma ambayo ilibang sana, ngoma ya Mbagala, moja kati ya ngoma ambayo kwa upande wa Diamond ndio ilimuonyesha kwamba oh, kuna kijana ambaye anafanya vizuri sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Unajua zile, yes, Diamond Platnumz akaanza kuja vizuri kabisa na ngoma yake ya Mbagala. Mwisho wa siku akaja akaachia Moyo Wangu na track zingine nyingi kibao ambazo zilizidi kumtambulisha Diamond Platnumz kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, mtaani kumekuwa na story mingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuhusiana na kutokuwepo ukaribu kati ya Diamond na Alikiba. Ni kwamba kutokana na ile kuna ngoma moja ambayo Alikiba aliachia ambayo ilikwenda kwa jina la Single Boy ambapo ameimba na Jide humo ndani. So as kuna verses mtu mzima Diamond Platnumz kwa upande wa Alikiba alizifuta. Ni story tu ambazo zinazungumzwaga mitaani, unajua. Yes, ndo ikapelekeaga eti kukawaga na bifu zito sana kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Ni story za mtaani, unajua. Yes, lakini pia miaka imeenda, unajua. So as kuna stories zikawa zinazungumzwa mingi mingi sana kutokana na kutokuwa na ukaribu kati ya hawa watu wawili. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, kuna moja kati ya tamasha ambalo huwa linaendeshwa na kituo kimoja tu maarufu hapa Tanzania, unajua zile tamasha moja ambalo linafahamika kwa jina la Fiesta. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kuna mwaka mmoja hivi ambao Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, yes, walipandaga jukwani. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Alikiba akiwa akapanda pale jukwani kavaa ile kofia fulani hivi ya kiking ya kifalme, akakiwa na kiti, unajua zile, yes. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz alijaga na nguo fulani hivi za kijeshi. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kipindi hicho bifu ndo limenoga kabisa, unajua. Yes, miaka imeenda, miaka imesonga na vitu kama hizo. So hizo story mingi zikawa zinazungumzwa kutokana na hawa watu wawili. Yes, lakini pia unakumbuka kuna siku moja ambapo Alikiba alikuwa ana perform show nje ya nchi kidogo, majirani zetu hapa, unajua zile. Yes, nakumbuka kwa story ambazo zilikuja zikaanza kuzungumzwa huko mtaani, kipindi ambapo Alikiba amepanda kwenda kuperform, na bahati mbaya bosi wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK alionekana amepanda pale jukwani, alafu baada ya muda kidogo zile mic zikaonekana kama kuleta mgogoro fulani hivi, zikawa hazitoi sauti, na story mtaani zikawa zinazungumzwa kwamba eti bosi wa Diamond Platnumz ndo ameenda kukorokochoa masuala na mwisho wa siku Alikiba akashindwa kuperform vizuri. Ni story ambazo zinazungumzwa mitaani. So beef la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba likazidi kunoga kabisa. Yes, lakini pia kwa upande wa Diamond na Alikiba, Alikiba alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kutokuwepo na ule ukaribu kama wasanii wengine. Yes, anaweza kufunguka na kusema kwamba hakuna bifu lolote, sema tu wazi kazi ndo zinawafanya wawe busy sana, lakini hakuna utofauti wa aina yoyote, na watu wamekuwa wakitengeneza story za kuonyesha kwamba hawa watu wana kasoro, kwamba wanatofautiana, lakini ni kwamba hawa watu hawana beef la aina yoyote, ni watu ambao wanaonana, wanasalimiana na maisha yanaenda the way ambavyo Alikiba alijibu. Lakini pia ilipokuja kupatikana airtime ya mtu mzima Diamond Platnumz kuulizwa kuhusiana na ukaribu wa Alikiba, naye pia alifunguka akasema hakuna bifu lolote, yani hakuna bifu la aina yoyote kabisa, ni watu ambao wanasalimiana na wanapiga story kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini sisi kwa sisi kama mashabiki, unajua hatujawahi kushuhudia kabisa watu wakiwa wamekaa meza moja wanapiga story, yani ni kutokana na maelezo ambao wao walikuwa wanatoa. Lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kuna moja kati ya tukio ambalo lilitokea Club Leaders ambapo tuliondokewa na mpendwa wetu, namzungumzia marehemu Masogange. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, yes, Alikiba kipindi hicho ndo alikuwa ameoaoa, unajua. Yes, nakumbuka kwa kumbukumbu zangu vizuri kabisa, tukio la kumwaga mpendwa wetu lilifanyika pale Club Leaders ambapo pia Alikiba alihudhuria, lakini pia tulimuona Diamond naye pia alihudhuria pale. Yes, lakini pia ukumbuke Alikiba ni mtu ambaye aliwahi kufika eneo la tukio, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz alidelay.
So
So baada ya kudelay akakuta kidogo wenzie tayari washafika na wameketi. So as Diamond kitu ambacho alikifanya ni kuwasalimia wale watu ambao amewakuta. So salamu ya yeye na Alikiba kama ilizua minong'ono na mizozo mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kitaani kutokana na the way ambavyo walisalimiana. Yes, lakini salamu hiyo ikawa imejenga picha ya tofauti kabisa kwa wananzengo, na wananzengo wakaamini kwamba huenda kabisa hawa watu wawili hawapatani, yani haziwivi kwenye chungu kimoja. Kuna moja kati ya msemo ambao wahenga walituachia, walisema kwamba mafahari wawili siku zote huwezi kuwaweka kwenye zizi moja. Huenda ndo tunaona maana yake saa hii. Unajua Diamond na Alikiba ni watu ambao wako katika level zao kabisa katika muziki wa Bongo Flava, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu ukienda nje ya nchi kwa wenzetu kule, ukiulizia muziki wa Bongo Flava, asilimia kubwa icon ya muziki wa Bongo Flava huwa wanatajwa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Unajua zile yes. Sasa unajenga picha kwamba hawa ni mafahari wawili ambao huwezi kuwaweka katika zizi moja. So nipata kwa uzuri kabisa. Yes, lakini pia hili bifu limekuwa likijenga taswira tofauti tofauti. Nakumbuka kwa kumbukumbu zangu nzuri kabisa ambazo nahisi sijakosea, kuna moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa marehemu, namzungumzia Rugemalira Mutahaba. Yes, na kipindi kimoja hivi cha XXL by the way kama sikosei. Yes, aliulizwa swali kuhusiana na hili beef la Diamond pamoja na Alikiba. Yes, so beef liendelee ama lisiendelee? So kwa upande wa marehemu alijibu kwamba kama ni beef la biashara na linaingiza hela ni bora liendelee, lakini pia kama litakuwa ni bifu ambalo halitengenezi pesa, so ni bora wakaacha tu, unajua zile. Yes, moja kati ya majibu ambayo aliyatoa marehemu kipindi ama enzi ya uhai wake pale ambapo aliulizwa kuhusiana na hili tifu la Diamond pamoja na Alikiba, right? Yes bana, lakini pia ukiachilia na hiyo, kuna moja kati ya tukio ambalo lilitokea, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Wasafi walianzisha tamasha lao ambalo lilikwenda kwa jina la Wasafi Festival 2018 ambalo lilikuwa linatembea mikoa kadha wa kadha. So nakumbuka kwa kumbukumbu zangu ni kwamba Diamond Platnumz aliwishi Alikiba awe ni miongoni kati ya mtu ambaye ataperform katika jukwaa la Wasafi Festival 2018. So nakumbuka kwa uzuri kabisa Alikiba kutokana na kupewa mwaliko wa kuperform katika tamasha hilo, majibu ambayo aliyatoa, jibu la kwanza kabisa aliposti picha fulani hivi ya mchekeshaji mmoja hivi all the way kutokea Mambele, unajua zile yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, alimpostigi wa mshikaji and then kama akawa ameandika maneno fulani hivi ambao sio mazuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini pia baada ya muda hiyo posti akaja akaifuta and then akasema kwamba hatoweza kabisa yeye kuweza kuhudhuria katika tamasha la Wasafi Festival 2018 kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Kumbuke kwamba kipindi kile Alikiba naye pia alikuwa anaenda kuzindua kinywaji chake ambacho kinafahamika kwa jina la Mofaya. So as kwa hiyo time na ule muda ambao alikuwa anamuhitaji Wasafi, so as kwa upande wa Alikiba ilikuwa ni ngumu kutokana na ratiba yake. So kwa upande huo likawa limegoma hilo swala, na nakumbuka vizuri kabisa Alikiba alifunguka na kusema kwamba kama watakuwa wapo tayari basi atawadhamini kupitia kinywaji chake cha Mofaya, yani kuwapa support kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Tuliweza kuzishuhudia moja kati ya screenshot ambazo walikuwa wanachati Diamond pamoja na Alikiba. Hiyo ni kupitia page za Instagram, sio DM. DM hatukuweza kuona, huenda walichati lakini sisi hatukuweza kuona. So hiyo kazi waliachiwa mameneja wa Diamond na mameneja wa Alikiba waweze kulizungumzia hilo. Je, watakubali kinywaji cha Alikiba kiweze kutumika katika tamasha lao la Wasafi Festival 2018? So hatukukiona kile kinywaji, by the way, tuliona kinywaji cha Pepsi. So nadhani kwamba hawakufikia mwafaka mzuri.
Unajua zile. Yes, na mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kati ya hawa watu wawili, Diamond pamoja na Alikiba. Anyway, hivi kwa nini nimeamua kuzungumza hivi? Nimeamua kuzungumza hivi kwa sababu kuna moja kati ya picha ambayo inaeditiwa sana na imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia imekuwa ikimuonesha Alikiba akiwa katika studio za Wasafi TV. Unajua zile. Yes, hiyo ni editing kabisa na sio kweli venye ambavyo watu mnaweza mkafikiria. Wananzengo, hiyo sio kweli, hiyo ni edit tu ambayo watu wamekaa chini na kuanza kuicreate na kuitengeneza. So as tunajaribu kuwaza tu hivi, ipo siku ambayo Alikiba atakuja kweli kuingia katika studio za Wasafi TV na kufanyiwa interview, na kutokana na kile kitu ambacho kimejengeka kwenye jamii kwamba Diamond na Alikiba ni watu ambao haziwivi kabisa, yani haziungi, ni watu ambao hawaelewani. So kwa upande wao wamekuwa wakizungumza ni watu ambao wanaelewana. Je, tuje tutegemee kushuhudia kabisa Alikiba akifanyiwa interview katika kituo cha Wasafi TV? Ukumbuke kwamba kituo cha Wasafi TV ni miongoni kati ya kituo ambacho Diamond Platnumz ni miongoni kati ya mmiliki kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Sasa na zile story ambazo huwa zinazungumzwa Diamond na Alikiba hawapikiki katika chungu kimoja. So as Alikiba atakubali kufanya interview kwenye moja kati ya kituo ambacho anakisimamia Diamond Platnumz. So ni swali ambalo tunabaki tunajiuliza wananzengo. Hata wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako tukaniambia kwamba ipo siku inaweza ikatokea. Lakini pia ukumbuke kwamba Mungu sio Athumani, huwezi ukajua ya leo sio sawa na ya kesho. Unaweza ukajua anaweza kaja ikatokea Alikiba akafanyiwa interview kwenye kituo hicho. Kwani ni dhambi? Si anafanyiwa interview? Najaribu kuwaza tu. Yes, so nataka nikwambie tu ile picha ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii sio ya kweli kabisa, ni editing. Yes, bwana, hebu acha nikuache kwanza kwa sababu na mambo mengi sana nikisema nizungumze hapa tunaweza tukakesha. Right, hiyo nimekupa kiufupi tu kutokana na haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa mtaani na hili beef ambayo limekuwepo kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Mimi nadhani mpaka wakati mwingine, right?